Ni furaha isiyo na kifani kwa mashabiki wa Kikore mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Masange katika mchezo wa fainali ya Kamsese Cup iliyokuwa ikipigwa katika uwanja wa shule msingi Ororimo. Mchezo huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa wilaya na viongozi wa chama cha mpira wa miguu Kondoa KDFA. Wakizungumza katika fainali hizo za sita za Kamsese Cup, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Bihija Suru amepongeza namna ambavyo mashindano hayo yamefanyika katika hali ya utulivu, huku mkuu wa wilaya ya Kondoa Fatma Almasi Nyangasa akitumia fursa hiyo kuwataka vijana kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwanza kabisa naomba nimpongeze kipekee Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji kwa kazi hii ambayo ameifanya kuandaa mashindano hayo. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa, na hasa niwapongeze pia wote ambao wameshiriki kusimamia michezo hii. Mara nyingine inaweza kaandaliwa michezo lakini ikawa na changamoto nyingi. Kama mwenyekiti wa chama kwa safari hii sikusikia kabisa changamoto. Ninaamini waliopewa jukumu wamelisimamia kikamilifu. Hongereni sana.
Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze tena kwa mara nyingine kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, na sisi kama serikali kwa upande wetu tuna sapoti kwa 100% na tuko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba Wanakondoa kwanza wanapata elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kama ambavyo lilikuwa lengo lako, lakini pia lengo lako la pili kubwa ni kuhakikisha vijana hawa tunaona vipaji vyao na tunaangalia namna ya kuwasaidia. Na leo tulikuwa tumekaa pale mimi na wewe tukiangalia na tukawa tunaona huyu anasoma wapi, huyu anafanya nini, huyu anasoma. Lakini niwahakikishie Mheshimiwa Mbunge, kuna watu anawasaidia moja kwa moja. Na kwenye kundi hili la vipaji wapo watakaoanza kusaidiwa na Mheshimiwa Mbunge kwa sababu amewaona kutokea hapa. Mheshimiwa Mbunge, niwakumbushe wenzangu Wanakondoa kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kama ambavyo lilikuwa lengo lako la kuwakumbusha. Tarehe 11 wenzetu washereheshaji walikuwa wanatuambia tunaenda kuanza kujiandikisha. Nasisitiza tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Uwe na kadi ya kupigia kura, usiwe na kadi ya kupigia kura, kajiandikishe. Vijana wengi tunawaona hapa wakati wa uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa hawakuwa na umri wa kupiga kura. Sasa hivi mna umri wa kupiga kura, twendeni mkajiandikishe. Yoyote mwenye umri kuanzia miaka 18 kwenda mbele, twende ukajiandikishe.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kondoa na waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Ashatu Kijaji akitoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Ashatu amesema
Vijana nyinyi, mama anatambua kazi nzuri mnayoifanya, akasema niwape ujumbe ufuatao. Nyinyi vijana ni nguvu kazi ya leo, kesho na kesho kutwa. Bila nyinyi hatuna Tanzania endelevu. Akasema niwakumbushe, msikubali kutumika vibaya, kwa sababu mmeona tangu tumeanza kwenye ngazi ya kijiji mpaka leo tunapohitimisha, tumekwenda kwa amani na salama ndani ya Kondoa yetu. Mama akasema tulinde sana amani ya taifa letu. Amani ya taifa letu vijana mmeishikilia. Wapo wanaopitisha maneno yao kwenu, msikubali kutumika. Huu ni ujumbe wa mama na mimi nimeufikisha kama alivyoniambia.
mbali na hayo, Dr. Ashatu Kijaji amewasihi vijana na wananchi walioshiriki katika fainali hiyo kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa na kauli mbiu shiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa letu.
Tulikuwa na kauli mbiu yetu ya Kamsese Cup 2024, nayo ilikuwa shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa letu. Nawaomba sana vijana, twende tukashiriki, na niwapongeze sana Aliposema kijana tunakwenda kupigiwa kura, ni kweli. Nawaomba sana nyinyi nyote mliopitisha miaka 18, nendeni mkajiandikishe kwanza, na muda ukifika kuchukua fomu, chukueni fomu tuchaguliwe, ili haya yote tunayoyaongea tuweze kufanikiwa.
Bingwa wa michuano hii ya Kamsese Cup kwa mwaka 2024 ameweza kuondoka na kitita cha shilingi 1,500,000 pamoja na kombe, huku mshindi wa pili akiondoka na shilingi milioni 1, wakati mshindi wa tatu akiondoka na shilingi 500,000, huku mshindi wa nne naye akiwa hajatoka patupu akitoka na shilingi 200,000. Sambamba na zawadi hizo za kimichezo, pia Dr. Ashatu Kijaji katika tukio lingine amegawa vyakula kwa shule zote za sekondari ndani ya jimbo la Kondoa, ikiwa mahususi zaidi kwa wanafunzi ambao wao wamekita kambi kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yao ya kuhitimu elimu ya sekondari ama mitihani ya kidato cha nne. Lakini katika vyakula hivyo ni mchele, unga wa sembe pamoja na taulo za kike kwa ajili ya kuwasitiri wanafunzi kwa kipindi chote watakachokuwepo shuleni mpaka pale watakapohitimu elimu yao ya sekondari. Mimi langu jina ni Elia Baraka.